Assalamu alaikum watoto wazuri, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Kids Corner. Kama mnavyonijua, mkiona mnatarajia hadithi. Mimi ni yule yule Miss Mariam na leo nataka kuwatolea hadithi nzuri sana. Hadithi yetu ya leo inahusu wavulana watatu. Sasa siku moja kulitokea na wavulana watatu, walikuwa wanasoma shule. Sasa wenyewe walikuwa wakienda shule, lakini shida yao walikuwa wavivu sana. Hawakuwa serious na masomo yao, walikuwa hawasomi, hawafanyi bidii. Sasa principal akaamua awape mtihani. Siku ya mtihani ikafika. Ilivyofika wale wavulana ikawa wamebabaika kwa sababu wao hawakuwa wamesoma, hawajajitayarisha chochote na mtihani. Wakafikiria, wakasema sisi tutamwambia nini huyu principal ndo asituwekee mtihani mgumu ama atubadilishie tarehe ya mtihani. Principal alikuwa na msimamo wake huo huo mmoja. Aliwaambia mtihani ni tarehe fulani na mimi nawatarajia mufike saa fulani tufanye huo mtihani. Wale watoto wakafikiria tutafanya nini? Mmoja akaja na wazo. Akasema mimi nina wazo. Kwa nini tusimdanganye huyu principal tumwambie tumetokewa na jambo fulani? Wale wengine wakashangaa tutamdanganya vipi principal? Na si wote tunajua ma principal wanakuanga wakali. Akitushika si atatuadhibu adhabu kali sana. Wakafikiria, wakafikiria, wakafikiria. Sasa yule mwenye alisema alikuja na hilo wazo akasema tumdanganye tu principal tumwambie sisi tumepata ajali. Wakafikiria wakasema hapana, hatuwezi kumwambia. Lakini sasa kila wakiangalia wao hawakuwa wamejitayarisha kwenye huo mtihani. Wakasema itabidi tu tumdanganye. Alafu tukidanganya kwamba sisi tumepata ajali, kwao itakuwa rahisi sana kwa sababu huyo principal atawaamini na itakuwa ni rahisi kuwahurumia. Sasa wale wa vijana wenyewe wakajipeleka. Walivyojipeleka kwa principal wakamwambia, sisi hatukuweza kusoma kwa sababu tulikuwa tumepata ajali. Alhamdulillah hatukuumia, lakini hatukuwa na muda ule mwingi wa kusoma. Kwa hivyo tunaomba tu mtihani wetu utupelekee siku ingine. Yule principal akakaa akasema, maskini hao watoto maskini wamepata ajali, acha tu niwasikize. Akawauliza, mwahitaji muda gani ndo mujitayarishe kwa huu mtihani? Wale watoto wakasema wiki moja tu principal, tutakuahidi wiki moja tutakuwa tushasoma na tutakuja tufanye huo mtihani. Haya, wakaenda wenyewe wakasoma, wakasoma vizuri kwa sababu wapite mtihani. Ikafika siku ya kufanya mtihani, wenyewe wakaenda shuleni vizuri, wakakaa wanasubiri mtihani. Mara kidogo principal akaingia kwenye darasa. Alivyoingia akawaambia, mimi naomba tu kila mtu afanye mtihani kwenye darasa lake. Huyu aende darasa fulani, huyu mwingine aende darasa lingine tofauti na huyu mwingine, na mwingine pia akae darasa tofauti. Haya, wakakaa madarasa tofauti, wakapewa mtihani. Kupewa mtihani wakaambiwa waanze. Wakiangalia swali la kwanza ni wanaulizwa ni saa ngapi mulipata hiyo ajali? Wakafikiria, jamani sisi tumedanganya, tutajibu nini huo mtihani? Na kila mtu amewekwa darasa lake, hawezi hata kuambiana, tuseme labda saa 8. Swali la pili ni hiyo gari namba plate yake ilikuwa gani? Mtihani mwingine huo sasa. Hawakuwa wanajua namba plate kwa sababu walidanganya. Sasa wakaandika, kila mtu akaandika tarehe yake, time yake, namba plate yake. Mtihani ulivyomakiwa kila mtu amefail na principal akawashika kwamba wao walikuwa waongo, walidanganya. Principal akawapa adhabu kubwa sana yenye hajawahi kumpa mwanafunzi yoyote hiyo shule. Walipewa adhabu wakahuzunika, wakajuta kwa nini walidanganya. Sasa hadithi yetu inatufunza nini? Inatufunza tujiepushe sana na uongo. Hawa watoto wangemwendea tu principal vizuri, wakamwambia sisi tunaomba tu tuongezewe muda, Labda hata wa siku moja ama siku mbili, tunakuahidi kwamba tutapita huu mtihani. Huenda ikawa yule principal angewasikiza na angewapa tu mtihani rahisi, lakini sasa kudanganya kwao ndo kulifanya wao wafeli na vile vile wapate adhabu kali sana. Hadithi yetu imetufunza nini? Tujifunze kuwa wakweli. Na hadithi yetu ikaisha hapo. Maasalam, tukutane tena kwenye kipindi kifuatacho.